Tanzania ina nafasi ya kufanya vizuri katika biashara iwapo itatumia lugha ya Kiswahili kujitangaza kibiashara, hususan katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Akizungumza kwenye kongamano la Chama cha Kiswahili Afrika Mashariki jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa Taasisi ya Taaluma za Kiswahili Dr. Ernesta Mosha amesema Tanzania inaweza kufanya vizuri endapo wafanyabiashara watatumia lugha hiyo kujitangaza. Aidha, amempongeza Rais Dr. John Magufuli kwa kutumia lugha ya Kiswahili katika hotuba zake, kwani inasaidia kukuza lugha hiyo.
Kwa hiyo Watanzania niwahimize hususan walio mashuleni, kwa sababu huwezi kwenda kuuza bidhaa ambayo huna hatimiliki. Na mimi niseme kwa Watanzania, hatimiliki ni vyeti vyako, ni taaluma ulionayo, na ukiwa na taaluma nzuri utaweza kuwa na nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba Watanzania tuna nafasi kubwa, tujiimarishe, tuelewe vizuri, tufaulu vizuri kwa wale walio mashuleni wanaosoma somo la Kiswahili.
Mhadhiri wa uchumi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam amewashauri wakulima nchini kutumia mabadiliko ya tabia nchi kama fursa ya kuwekeza zaidi katika kilimo ili kupata faida kwenye biashara. Akizungumza jijini Dar es Salaam kwenye mkutano wa mahusiano kati ya viwanda vidogo, biashara, usalama wa chakula na mabadiliko ya tabia nchi, mhadhiri huyo Dr. Oswald Mashindano amesema wakulima watapata faida iwapo watafuatilia taarifa mbalimbali zinazohusu mabadiliko ya tabia nchi.
Biashara ina mahusiano makubwa sana na mabadiliko ya tabia nchi. Tutaelewa wote, tunakubaliana kwamba biashara ni kitu ambacho kinavutiwa sana na bei. Bei zikiwa nzuri, basi wafanyabiashara wanavutiwa sana kuuza zaidi na kuzalisha zaidi. Lakini kwa kufanya hivyo unaweza ukasababisha mtu akavuna miti ikiwa bado michanga, kwa sababu miti yetu ina kiutaratibu inatakiwa ivunwe ikiwa na wastani wa umri wa miaka 10.
Naye balozi mwakilishi mashirika ya kimataifa Geneva Modest Mero amewataka wafanyabiashara kutunza mazingira kwa kufuata njia bora za kilimo.
Anafikiria kwamba ngoja nikavune kile kiazi changu pale, kwa sababu ardhi nzuri, vinaota hivi vitu kwa asilia kabisa, kwa sababu walikuwa wanatunza mazingira vizuri kuliko sasa. Nasema kwamba turudi tena kwenye mfumo wetu wa kizamani kabisa, wazee wetu walitufundisha wa kutunza mazingira ambayo tunaishi, ili vijito vya maji viwepo, vitu ambavyo na matumizi yetu kila siku vinapatikana.